Utabarikiwa. Amina jamani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukisema kwamba hatuna virusi, maana dhambi sio tu tendo, dhambi ni zaidi ya tendo baya. Dhambi ni ile hali ambayo mwanadamu ameirithi baada ya Adamu kuanguka. Kile kirusi kinachokufanya ukate roho siku moja ni dhambi. Kile kirusi kinachofanya ukimtazama mtu unajisikia vibaya tu, unaona kichefuchefu. Ukiona kuna baadhi ya watu huwa wakikutazama hujui, huwa wanaona kichefuchefu. Yaani kuna baadhi ya watu huwa wakikutazama wanaona kichefuchefu, wanaona kinyaa, hujakosa lolote, si ndio? Wala haumlishi, si ndio maana yake? Wala haumuombi chochote. Ila basi kuna baadhi ya watu wakikutazama wanahisi kutaka kutapika. Ile ni dhambi. Kuna kirusi hivi kimo ndani yako kinawachukia baadhi ya watu. Ile ni dhambi. Ni kirusi kibaya sana. Kuna kirusi kimo ndani yako, kuna siku kitakudondosha na utalala hautaamka. Ile ni dhambi. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tukisema kwamba hatuna vinasaba vya dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Mstari wa 9, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa namna gani? Wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu. Tukiziungama, yeye atuondolee na kutusafisha. Ukitaka usafishe dhambi zako, kuungama. Kuungama ni kuzitaja, kukubali kwamba wewe ni mkosaji.